Luvanda Ngogo anaingia pia. Wow.
Mamia ya wananchi jijini Mbeya wamejitokeza kuaga miili ya wanandoa Grayson Ngogo, mhadhiri na makamu mkuu wa chuo cha St Agrey jijini Mbeya, na mkewe Janeth Luvanda, mwalimu wa shule ya sekondari ya serikali ya Lejiko. Wawili hao walipoteza maisha kwa ajali mbaya ya gari iliyotokea katika eneo la Iyovi mkoani Morogoro Desemba 25 mwaka huu, wakati akitokea msibani jijini Dar es Salaam na kurejea jijini Mbeya ambako wanaishi na familia yao ya watoto wawili. Akizungumza na mamia ya waombolezaji leo Jumatano Desemba 28, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema tunalia kwa sababu wawili hao hawakujua kama watapoteza maisha.
Ya taabu zao na matendo yao yanafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zetu hawa kama wangekuwa wameaga, sisi tungekuwa hatulii hivi, lakini hawakujua wanaondoka wakati gani, na sisi wote tulioko hapa hatujui tunaondoka wakati gani wala kwa njia gani. Na neno la Mungu pamoja na kutupumzisha kwa taabu zetu sisi tunaokufa katika Bwana linasema matendo yetu yanaambatana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu, kwa sababu siku zetu aliyezihesabu ni Mungu, tujitahidi kwamba siku ya kulala kwetu kama wandugu zetu, matendo yetu yanayoambatana nasi yawe ni matendo mema. Bwana Yesu asifiwe.